Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo ameweza kuanika siri nzito ambayo tulikuwa tuifahamu kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi zimekuwa zikizungumzwa story mitandaoni kwamba msanii Diamond Platnumz pesa zake sio za kawaida, yani pesa zake anatumia uchawi, anatumia ushirikina. Wengine wanafika mbali zaidi na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz amejiunga na chama cha Freemason. Kama ambavyo tunafahamu, chama cha Freemason kinahusika kwa asilimia kubwa sana katika mambo ya kafara, yani usipotoa kafara labda ya mtu wako unaompenda, basi siku zako za kuishi zinakuwa chache. Sifahamu mengi kuhusiana na Freemason, hebu stories za Freemason tuachie hapo, lakini Mange Kimambi ameamua kuanika siri nzito ya msanii Diamond Platnumz, kitu gani ambacho anapitia, kwa sababu tunafahamu masuala hayo sio masuala mageni. Mara nyingi sana Diamond Platnumz anahusishwa na hayo mambo, lakini pia ukiangalia kwa asilimia kubwa sana namna ambavyo Diamond anatumia pesa nyingi, namna ambavyo anaenjoy maisha yake, tunaweza kusema kwa asilimia kubwa sana ni muziki na biashara zake, lakini katika njia zingine basi inasemekana Diamond anatumia swala zima la uchawi au swala zima la ushirikina. Mange Kimambi leo ameweza kuanika masharti magumu ambayo Diamond Platnumz anayapitia katika kipindi chake cha maisha yake hapa duniani. Ukiangalia kwa sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo hatuyaelewi kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, lakini leo Mange Kimambi ameamua kuruka live kupitia katika ukurasa wake wa TikTok akiwa anazungumza kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa alidai sharti la kwanza ambalo ni gumu kwa msanii Diamond Platnumz, ambapo unaambiwa mwaka jana alibadilishiwa sharti hilo. Ilikuwa ni swala zima la kuoa. Diamond Platnumz alikuwa haruhusiwi kuoa katika hicho chama chao, yani haruhusiwi kabisa kuoa, ale maisha aenjoy, azae nje, lakini kuoa ilikuwa ni swala gumu sana. Lakini Mange Kimambi anakuambia mwaka jana msanii Diamond Platnumz akabadilishiwa masharti na tukaweza kuona akamuoa msanii Zuchu na mambo mengine yakaendelea. Lakini katika hilo hilo sharti la kuoa, Mange anakuambia haruhusiwi kufanya sherehe kubwa au siku ambayo ameenda kuoa haruhusiwi kutoa taarifa kwa watu wengi, na ndio maana tuliona ndoa ya msanii Diamond pamoja na Zuchu hata wazazi hawakufahamu, Mama Dangote ya kuambiwa, lakini pia Khadija Kopa na yeye pia hakupewa taarifa. Kumbe ni hayo hayo mambo ya masharti ya msanii Diamond Platnumz. Na kitu kikubwa zaidi, Mange Kimambi anakuambia Zuchu anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kwa mume wake, anafahamu hizo pesa ni zinatumia uchawi, anaelewa kila kitu, lakini yeye anakuambia amempenda Diamond vile ambavyo alivyo. Lakini sharti lingine Mange Kimambi amedai msanii Diamond Platnumz haruhusiwi kuishi nyumba tofauti na mama yake mzazi. Tunaweza kuona kuna kile kipindi tetesi zilisambaa mitandaoni kwamba Diamond analala na mama yake na ilitokea hiyo ni baada tu ya msanii Diamond kila mwanamke ambaye anamleta pale nyumbani kwao basi huyo mwanamke anaachana naye. Tuliweza kuona kwanza kabisa kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady licha ya kwamba alizaa naye watoto wawili, lakini alishindwa na kuamua kuondoka na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini pia tukamuona tena Shadona, na yeye pia amefika pale kwa Diamond, amemaliza mambo yake, baadaye wakaachana na yeye akapita na mambo yake. Sasa hivi tunamuona Zuchu. Zuchu ndo mwanamke ambaye amepambana kwa asilimia kubwa sana kukaa pale ndani. Sasa watu wengi wakawa wanazungumza mitandaoni kwamba huenda Diamond Platnumz moja ya sharti lake kubwa ni kulala kitanda kimoja na mama yake, Mama Dangote, lakini kumbe sio. Sharti ambalo Diamond yupo nalo ni kwamba haruhusiwi kuishi mbali na mama yake, wanatakiwa waishi nyumba moja, na ndiyo maana hata Mama Dangote ameweza kuriski ile ndoa yake pamoja na Uncle Shamte kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu Uncle Shamte anataka kuishi pamoja na Mama Dangote bila kuishi na watoto, lakini Mama Dangote alikataa kata kata, akadai kwamba hawezi kumwacha msanii Diamond Platnumz. Kumbe hata Mama Dangote na yeye pia Ifahamu hiyo siri ya msanii Diamond kuhusiana na hayo masharti yake. Mama Dangote anafahamu, lakini pia msanii Zuchu anafahamu, hatujajua mtu mwingine ambaye anafahamu. Lakini sharti lingine la mwisho ambalo Mange Kimambi amelizungumza, amedai kwamba msanii Diamond Platnumz haruhusiwi kumsaidia baba yake hata kumnunulia kiatu wala kumnunulia shati. Na ndio maana tunamuona mzee Abduli anateseka, tunajiuliza labda huenda ni kutokana na vile ambavyo alimtelekeza msanii Diamond au Mama Dangote amempandikizia chuki kwa Diamond Platnumz. Kumbe sio bwana. Msanii Diamond Platnumz anasaidia sana watu wengi, tumeweza kuona ameweza kuwapatia watu wengi sana fedha. Ukiangalia anaweza akawasomesha watoto wa wengine. Sasa inakuwaje kwa baba yake? Kumbe hilo ni moja kati ya sharti lake gumu pia, haruhusiwi kumsaidia baba yake ambaye ni mzee Abduli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange kufichua siri hii nzito tu ambayo tulikuwa hatuifahamu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.